Hakika hakika hakuna aijuaye kesho yake, hakuna kabisa, japokuwa kila mmoja na ndoto yake na ajui lini itatimia. Cha muhimu ni kumwomba Mungu ambaye anaijua kesho yako. Wewe ni nani ukate tamaa nauliza? Wakati Diamondplatnumz hakukata tamaa hata siku moja. Basi leo acha tujue historia ya Chibu Dangote. Mnamo mwaka wa 1989, Oktoba 2, sauti ya mtoto mwenye kipaji cha kuimba ilisikika duniani. Tanzania tukampokea mtoto huyo kwa tabasamu bashasha, huku Watanzania wote tukafurahia kuipata almasi hiyo. Akazaliwa mahali ambapo paliogopwa na kila mmoja, kwani maeneo yale ya Tandale kulijawa na wezi, wavuta bangi na watumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini Nasib Abdul Juma akavishinda vishawishi hivyo. Akiwa na umri mdogo, wazazi wake walitengana, hivyo mama yake akamchukulia uangalifu mwanaye, akampambania mwanaye licha ya kipato cha mama huyo kuwa kidogo. Mama akafanya vibiashara vidogo vidogo ili mwanaye aende shule na apate mahitaji ya kimwili. Nasib Abdul akawa na mapenzi makubwa kwa mama yake, naye mama akampenda mwanaye. Mama yake Nasib akaamua kuenda kwa mama yake au bibi yake Mondi Tandale Magharibi ili apate makazi. Bibi akawapatia chumba na hapo ndipo yakawa makazi yao. Hakika usione anapendeza, ujue katafuta bwana. Mnamo mwaka wa 1995 Nasibu akapelekwa kupata elimu ya nasari katika shule ya Chakula Bora iliyopo Tandale Uzuri. Ilipofika mwaka wa 1996 akajiunga shule ya msingi. Alipokuwa darasa la 5, Nasibu alionekana kuupenda muziki, hivyo akaanza kukalili baadhi ya nyimbo na akaanza kukalili nyimbo za wasanii mahiri Tanzania na nje ya Tanzania. Baada ya mama kuona kipaji cha mwanaye, mama akamsaidia mtoto wake kufikia ndoto yake na akamnunulia albamu za wasanii na akawa anamwandikia mashairi yaliyoimbwa na wasanii ili mwanaye azikalili vizuri nyimbo hizo. Mama huyo hakuishia hapo, akampeleka hadi mwanaye kwenye matamasha mbalimbali ya vipaji kwa watoto ili mwanaye apate walau nafasi ya kuonesha kipaji chake. Majirani wakamuona kama mama huyo amepungukiwa na akili na anampotosha mtoto wake, lakini penzi la mama alijuaye ni mtoto. Mama akaweka pamba masikioni asisikize maneno ya kuambiwa. Siku zikazidi kwenda na miaka nayo ikasonga. Nasib Abdul akaingia sekondari, akawa anapiga kitabu, lakini akili yake yote ikawa kwenye muziki, huku watu wakizidi kumkatisha tamaa kwamba haiwezekani na hawezi kutoboa. Lakini Nasib akajipa imani kwamba kwa nini nisiweze, kwani walioweza wamewezeje? Ndipo akaanza kufanya vibarua bila kuchagua kazi yoyote, na alikuwa anabeba mchanga na anawauzia mafundi waliojenga, na akapata kazi ya kuuza mafuta ya taa kwenye sheli. Mshikaji akauza hadi mitumba. Akawa anaamka asubuhi na mapema na kwenda sokoni Tandale na anajumua mitumba. Akimaliza hapo anaanza kutembeza, huku jua la utosi likimpiga kijana mwenye ndoto zake. Pia akawa anapiga picha. Du, jamaa hakika kapambana. Akahangaika huku na huko. Ndipo mwaka wa 2009 akakutana na mzee mmoja kwa jina maarufu wanamuita Papa Misifa. Jina lake halisi anaitwa Msafiri Peter. Nasibu akamweleza kuhusu kipaji chake, mzee akamsikiliza na akaona kama anaweza, lakini hakuwa na imani naye moja kwa moja. Papa Misifa akamwambia Nasibu, ili niweze kukusaidia, njoo kesho asubuhi, njoo na mama yako, andika barua ya kazi, kisha kwenye hiyo barua weka passport size yako na ya mama yako, mfike asubuhi saa 2. Diamond akaona isiwe kesi, akaenda kumweleza mama yake. Bi mkubwa bila roho ya choyo akakubali. Wakafika katika hoteli ambayo Papa Misifa alikuwepo. Siku hiyo walivyoonana naye wakazungumza mengi.
Papa Misifa akampigia simu mshikaji wake wa huko Zanzibar, akamwambia kuna dogo hapa ananiambia anajua kuimba, hebu msikilize, kama hawezi hizi hela ninazotaka kumdhamini nikawape watoto yatima. Mondi akamwimbia yule jamaa kwenye simu. Jamaa akasema dogo anaweza, lakini anaimba kama John Slay. Papa Misifa akamwambia, Nasibu, nadhani umesikia mwenyewe, nenda kajifunze, hakikisha unaimba vizuri. Mimi nasafiri naenda Mwanza. Na wakati anamwambia hivyo ulikuwa ni mwezi wa pili, na akamwambia narudi mwezi wa 7. Du, hebu piga hesabu, angesubiri kwa miezi mingapi? Simba hakuchoka wala kukata tamaa, akaendelea kusubiri, ipo siku atapata wendo lake. Miezi kadhaa baadaye, kuna siku maji yalijaa baada ya mvua kubwa kunyesha. Nasibu alikuwa anayatoa maji. Baada ya dakika kadhaa akaja rafiki yake aitwaye Boni, akaja kumpa taarifa kwamba Papa Misifa karudi, twenzetu. Nasibu akaiachia ndoo aliyokuwa akitumia kuitolea maji, akaingia ndani akabadili, ndipo akaenda hadi kwa Papa Misifa. Papa Misifa akamsikiliza, lakini akamwambia, Nasibu, tukutane usiku bana. Nasibu akaona isiwe kesi, akaenda hadi walipokubaliana na Papa Misifa wakutana. Na siku hiyo akakutana na Kasimu Mganga na Zedi Anton, kipindi ambacho hata Mondi harufu ya kunukia superstar alikuwa hana. Mzee akasema, jamani, nimemuita huyu dogo na anasema najua kuimba, hebu msikilizeni, kama hawezi kuimba niambieni. Nasibu akaimba nyimbo ya kwanza, Kasimu Mganga akamwambia imba nyingine, akaimba. Zedi Anton akamwambia imba nyingine. Alivyomaliza kuimba, Kasimu na Zedi Anton wakasema huyu dogo anaweza. Papa Misifa kwa shangwe kwa mara ya kwanza akamnunulia soda, lakini tena akamwambia Nasibu, bwana mdogo, nasafiri. Na wakati alikuwa anamwambia hivyo ulikuwa ni mwezi wa 10, akamwambia tukutane mwezi wa 4 mwakani. Du, sijui ni kukomoana au la. Jamaa akavumilia, lakini kwa matokeo mabaya ni kwamba wakati Papa Misifa anasafiri akapata accident, hivyo akarudi nyumbani kwake. Mondi kusikia Papa Misifa karudi, akaona huo ndo muda sahihi wa yeye kuomba msaada awezavyo. Lakini kwa upande wa mama yake alikuwa anakeleka, kwa nini kila siku aende alafu mtu mwenyewe amsaidii? Lakini Nasibu akamwambia mama yake, mama, huwezi jua kusudi la Mungu, pengine Papa Misifa ananipa mtihani kwamba kweli nina nia na ni mvumilivu. Kuna siku Nasibu Abduli akaitwa, na siku hiyo kulikuwa na mabinti watatu. Mmoja kati ya hao alikuwa ni demu wa Nasibu. Nasibu akaigiza kama hamjui demu wake wala hawajawahi kuonana, ili kulinda kibarua, akifikiri pengine Papa Misifa alikuwa anachukua demu wake. Papa Misifa akawaambia wale mabinti waliokuwa wakifanya kazi kwa bosi huyo, jamani, huyu kijana ananiambia anajua kuimba, hebu msikilizeni, kama hajui niambieni, ili pesa zangu niwape watoto yatima. Mondi akaona ngoja nijikaze kisabuni, akatema mistari, mademu akashangilia na kumsifia. Papa Misifa akaweka imani kwa kijana huyo, japokuwa sio asilimia zote. Akamuita tena mshikaji mmoja aliyeshiriki kwenye Bongo Star Search. Mshikaji wakashindanishwa na Mondi, jamaa anaimba naye Mondi anaimba, huyu anatema voko na huyu anatema mistari. Kwa hiyo hapo moto ukawaka. Lakini Mondi akaimba wimbo mmoja, wimbo uliowafanya hadi ndugu zake Papa Misifa kutoa machozi. Papa Misifa akaona dogo anaweza. Baada ya hapo ndipo ikawa safari yake katika mafanikio. Papa Misifa akatoa pesa zake na wakafanya project moja ya Nenda Kamwambie, nyimbo ambayo ilipokelewa na Watanzania na ikafanikiwa kuteka mioyo ya watu. Mnamo mwezi wa 5 mwaka wa 2012, Mondi akaweka rekodi ya kujaza watu 10,000 kwa kiingilio cha 20,000 kwenye kiwanja cha Dar Live, huku akishuka na helikopta.
Kwenye stage. Na makadirio yaliyopatikana kwenye hiyo show yalikuwa zaidi ya milioni 200. Mwishoni mwa mwaka wa 2012 ulikuwa mzuri kwa Mondi, kwani aliweza kuachia nyimbo mbili zilizoambatana na video, Nataka Kulewa na Kesho. Mwezi wa 12 mwaka wa 2012 akatajwa kuwa yeye ndiye msanii anayelipwa pesa ndefu kuliko wote Tanzania. Mnamo Juni mwaka wa 2013 Mondi akashinda tuzo mbili za Tanzania Kili Music Award akiwa kama msanii bora wa kiume wa Bongo Flava na msanii wa kiume bora kuliko wote Tanzania. My Number One Remix ndiyo nyimbo iliyomfanya Mondi apate umaarufu Afrika nzima. Nadhani umejifunza mengi katika simulizi hili kwamba usikate tamaa, hata wewe unaweza kufanikiwa. Na kwa nyie ambao mnasema kwamba jamani Freemason, kachukueni na nyie bwana, na sisi tutawashangilia na kuwapenda. Jamaa alionyesha nia ya kupambana mpaka akafanikiwa, na nitakuwa mnafiki nikianza kuelezea mafanikio yake wakati nyinyi pia mnayafahamu. Kiufupi, yeye ndiye msanii mwenye pesa ndefu Tanzania. Je, ungependa nikuletee simulizi gani? La Alikiba au Samatta? Toa maoni yako na mimi nitapitia komenti zenu. Usisahau kusubscribe. Naitwa Mika na hii ni Mika's Storybook.